Karibu. Karibu, kaa karibu bana.
Aya, asante.
Na nilikuwa nimekaa mwenyewe kweli, unajua ukikaa mwenyewe unaweza hata ukajinyonga eh.
Asante.
Unaweza ukajitupa. Karibu sana.
Aya, asante. Hata hivyo baba, mi nimekuja, nilikuwa na shida nyumbani kwangu, kuna matatizo kidogo, kwa hiyo nilikuwa naomba hifadhi kama ya siku mbili tatu.
Ya. Ndio. Mm. Mm. Okay.
Kama utanisaidia nitashukuru sana.
Wala usijali, matatizo ni tumeumbiwa sisi wanadamu na tumeumbwa kustiriana, sababu leo la kwangu, kesho la kwako.
Ndio. Kweli. Nashukuru sana.
Na mimi naweza nikakwama labda na nini, na ukawa sehemu ya kunisaidia, nikawa sikukusaidia nikapata shida. Karibu sana.
Aya, asante sana.
Wewe jisikie huko nyumbani, utaamua mwenyewe utalala wapi. Maana hapa kuna chumba chako unaweza ukachukua kile ukalala wapi, au ukalala napolala, ni wewe, sikupangii.
Ah. Ah.
Unajua kumpangia mtu pia ni kama unamnyima uhuru.
Aya, asante.
Ukawa umefanya uhaini. Kwa hiyo wewe tu kuwa na amani, utatumia kinywaji gani?
Be. Eh.
Una
Kwani nani?
Ingia.
Eh, fresh. Ah.
Imekuwaje bwana?
Wewe nani kwani?
Vipi fresh?
Fresh amekubali.
Ah, bwana brother, shukrani.
Toka nani nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? I don't think strangers in my house. Who are you?
Ah, yaani mimi
Ah ah, tufanye hivyo. Ah ah.
huyu mke wangu.
Huyu mke wako? Wewe unamfahamu huyu? Huyu ni mume wako.
Yaani umesikia wewe? Baada ya pale Fadhausi alipofunga pale, nimejiongeza zile nguo tulizofua ndio zipo ile begi la Smart.
Sasa.
Kwa wewe nimekuja mimi beba begi lako.
Sawa.
Sio kaniwekea mjomba madawa wewe, beba begi. Simama kaka. Simama, sawa eh? Sema you are a man, you have to stand. Wewe mimi nilikuwa nije kuwapa hifadhi wote, si ndio? Ah, kwa hichi ni kituo cha watoto yatima, si ndio? Ah, hii sober house, si ndio? Haya, basi nafikiri mimi nitashindwa.
Umeongea
Nilikuwa kweli na mimi ni mkarimu sana, mimi ni mtu mwema, lakini mimi kuna mahali nafikaga mwisho kabisa. Njoo tuongee nje. Njoo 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 tu. Kwa hiyo mke na mume na hamna mahali pa kuishi. Na mke mjini.
Basi tunaanza kuongea.
Eh, tuongelee nje hapa. Eh. Toka! Shayo babako.
Odi. Odi. Ah.
Ah.
Madam.
Oh, mambo.
Poa, kwema.
Kwema.
Ndo nimeelekezwa nahisi ndo hapa.
Eh, ndo hapa na hamna shida. Mimi naishi mwenyewe humu ndani, sina mtoto, sina mume. Kwa muda mwingi utakuwepo mwenyewe kwa sababu mimi naondoka asubuhi narudi jioni.
Ah.
Mara nyingi nakuwa nasafiri. Kwa hiyo hapo ni wewe tu.
Ni mimi. Ah, mimi ndo niliambiwa kuna houseboy anatakiwa.
Eh.
Sasa madam, mimi wakati nakuja huku nikasema nijiongeze kidogo. Hichi kitu kitakuwa na faida kwako kwa sababu wewe si uko mwenyewe muda mrefu.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa nahitaji hapo tuwe na mahusiano. Yaani mimi niwe father house hapa ndani. Wewe unaonaje? Yaani mimi ndo nikaja nikakuoa wewe ukaachana na mambo ya houseboy haya. Yaani mimi niwe na mapenzi na wewe kwa sababu nitakusaidia pakubwa. Kama una watoto utapata watoto. Familia inakuwa kubwa. Mimi nimeona nijiongeze nikwambie hivyo. Yaani mimi niwe na mahusiano na wewe madam.
Hivi unajisikia unavyoongea kwa kweli? Mm? Wewe huhitaji kazi. Mimi nilikuwa nahitaji mtu ambaye mwenye uhitaji na kazi. Wewe huna uhitaji na kazi.
Mimi kazi nahitaji.
Unaweza ukaenda tu na hiyo kazi tena basi. Nitatafuta mtu anahitaji kazi. Wewe si unahitaji mapenzi, unaweza ukatafuta sehemu nyingine.
Yaani umesikia madam?
Asante, karibu.
Mimi nimejiongeza hapo sasa unaleta ushamba huo. Mimi nimejiongeza. Mi kwanza nianze na ya dede ya dede ya mkata kijiko na ndani kuna mwiko. Mimi bwana, kiukweli nimehitaji kukuambia maneno kwa sababu mimi mwenzio naogopa kulala mwenyewe. Sasa mke wangu amesafiri, nikakaa nikafikiria, nikasema Zama anakaa mwenyewe. Kwa hiyo ngoja nikamuelekeze namna ya kufanya ili tujue tunalalaje. Yaani mimi kiukweli nina shida kuto kulala nikiwa mwenyewe. Mimi siwezi kulala nikiwa mwenyewe. Kwa hiyo nikaomba nije nikwambie japo kwa siku mbili tu mpaka mke wangu mimi atakaporudi. Ni hivyo tu.
Haina shida, haina shida. Lakini unajua kwa nini mimi niko mwenyewe?
Na sijui.
Ushawahi kujiuliza kwa nini mimi kila siku nalala mwenyewe au niko mwenyewe naishi mwenyewe?
Ndio maana hata wife alivyoondoka nikakulenga wewe.
Mimi mwenzako naogopa kulala na watu kwa sababu usiku unaweza kuota nampiga mtu, namchoma choma visu, eh.
Na nikiamka inakuwa kweli ameumia umia hivi, na hata kama hatopata tatizo lolote usiku tukilala, baada ya siku mbili tatu yule mtu anakufa, na ni kweli. Kwa hiyo kama wewe umekubali sawa, haina shida, tunaweza tu kuenda kulala.
Hamna hapo, ngoja nimsubiri tu mke wangu. Mimi ndani ya siku 2 hizi nitajitahidi, nitaweza tu kulala.
Hamna, unaweza ukabahatika usipate matatizo yoyote.
Nitaweza, Nitaweza tu.